حساب العجب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الناس. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, ikiwa neema kubwa kabisa ni wewe kufika msikitini ukiwa mzima, kwa sababu kuna baadhi ya watu wako hospitalini, wengine wamewekewa ma oxygen, wengine wamewekewa madrip, lakini wewe uko mzima, hauna upungufu wa aina yoyote. Hii ni rehma yake na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Na ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu akakupa afya akakupa nguvu? Hii ni kwa sababu ya aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba majini na wanadamu lengo moja tu peke yake ni kumwabudu yeye. Kama mwanadamu atafanya kinyume na haya, basi atakuwa anafanya kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameweka ahadi na garantii yoyote ambaye kwamba atamtegemea na kumuomba yeye, basi riziki 100% Mwenyezi Mungu hatomnyima. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika mji huu wa Kabarnet, Baringo County, tutazungumzia mada ambayo kwamba inasema at-tauba. TAUBA, kutubu kwa Allah. Wengi tuna madhambi, wengi tunafanya makosa, hakuna hata mmoja ambaye kwamba hana kosa. Kila binadamu anakosa. Lakini katika hayo makosa ambayo kwamba unayafanya, je, unajisafisha vipi? Je, unatubu vipi? Tuangalie Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika, amka uwaonye watu. Na hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anashushiwa wahi katika Jabal Hira, Jibril alipomfuata akamwambia iqra. Mtume akamwambia Jibril, mimi sijui kusoma. Lakini Jibril akamwambia tena iqra, soma. Mtume akamwambia sijui kusoma. Akamwambia tena iqra. Mtume akasema sijui kusoma. Hadi kafika sehemu Jibril akambana mbavu zake, Mtume katoka jasho na kuloa. Hii yote kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya dini hii ya Uislamu. Baada ya hapo akatoka mbio mpaka nyumbani kwake kwa Bi Khadija, akaamua kujifunika, asikia baridi ilhali anatoka jasho. Ndio sura hii ya ayyuhal muzammil na ya ayyuhal mudaththir, hii tafsiri zake zinalingana. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad aamke, aamke usiku kuwalingania watu, aamke usiku kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati wa usiku ni nyakati ya usiku, ni muda ambao kwamba umetulia, hakuna bughudha aina yoyote, hakuna purukushani aina yoyote. Ukiamka usiku wewe tahajjud ni saa 9, ni saa 8, umeamka ukaswali kumwambia ya Rabbi, nina shida moja mbili tatu, Mwenyezi Mungu naomba nifanyie sahali, Mwenyezi Mungu natubu kwako, Mwenyezi Mungu narudi kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake uko wazi wa tauba, hata ufanye dhambi aina gani, mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Usijione kama umechelewa, ile hali unapumua, uko hai.
Tambua mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi, hata kama umefanya dhambi ya aina gani, ili mradi tu unatubu toba ya kweli. Ndio maana kwenye Qur'an tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tutubu toba ya kweli, si wewe unatubu leo kesho afanya dhambi, kesho atubu tena, kesho kutwa afanya dhambi. Sasa itakuwa wewe wamchezea Mungu, wamfanyia Mungu jokes. Kutubu ni kwamba wewe kuanzia leo unasema mimi hapa nilikuwa ni mwizi, ya Rabbi nakuomba kuanzia leo mimi naacha uwizi, ya Rabbi na unipie taufiki katika haya ninayoyaomba. Na wewe ni kuacha uwizi. Mimi ni fulani nafanya kidhaa kadhaa wa kadha wa kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu narudi kwako ya Rabbi, niatubu kutoka kwako ya Rabbi, nisamee. Mwenyezi Mungu mlango wake uko wazi, lakini kutubu kwako unatubu vipi? Hauwezi kuwa wewe unaomba tauba na hauswali. Hauwezi kuwa unaomba tauba wewe hapo hauswali, sasa Mwenyezi Mungu nisamee, na wewe haufungamani na swala, haufungamani na ibada, kwa sababu swala hii, salatu subhi, salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib na isha, ukiswali rakaa tano hii, swala zote tano hizi kwa siku ni kafara baina ya madhambi madogo madogo ambayo kwamba unayafanya. Hii salatu subhi, kuanzia salatu subhi mpaka salatu dhuhuri, kama umeswali salatu subhi hapa katikati hapa hadi kufika salatu dhuhuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamea madhambi ya muda katikati hapa. Mathalan umemtukana mtu, umemsengenya mtu, umemfanyia mtu kadha wa kadha, umeswali salatu subhi kuanzia saa 12 saa 11 mpaka wakati wa saa 7, Mwenyezi Mungu hapa katikati anakusamea madhambi yote ambayo kwamba ulikuwa umeyafanya. Baada ya hapo sasa ukiswali salatu dhuhuri, Mwenyezi Mungu anakusamea madhambi kuanzia pale saa 7 hadi unapoingia saa 9 saa 10 wakati wa alasiri, Mwenyezi Mungu anakusamea madhambi hapo katikati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba kutuadhibu. Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe na maisha mazuri. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa huruma na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamea yule ambaye kwamba naye pia yuwasamea. Tunakwambia inna Allah afuwun yuhibbul afwa, Mwenyezi Mungu ni msamehefu na anapenda mwenye kusamehe. Wewe usitarajie msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako wewe una kinyongo, moyo wako wewe haumsamehi mwenzako. Kuna baadhi ya watu sasa hivi ni miaka mitatu, ni miaka karibu mitano hawazungumzi, hawasemezani kabisa. Ukiangalia sababu ambayo kwamba hazina maana. Huyo alifanya hivi, sio akatukana hivi. Wengine hawaongeleshani kwa mambo ya mipira. Arsenal imefungwa, Manchester imefungwa, mmeongea pale utani utani, ghafla imeingia ugomvi, hamzungumzi tena. Miaka mitatu watu wazungumzi, Waislamu hao. Alafu watarajie wewe hapo maisha yako kuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu akusamehe pia wewe lazima uwe na moyo wa kusamehe, uwe na moyo wa kusamehe, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia tumekutuma wewe uwe rahma na huruma kwa waumini na watu wote. Mtume Muhammad alikuwa ni mpole, na Mtume Muhammad alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu sana. Na Waislamu tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iweje leo wewe ni mgumu wa kusamehe? Iweje wewe umefanyiwa kosa ufanye vigumu kusahau hilo kosa? Angalia Mwenyezi Mungu, bwana mmoja huyu, kisa maarufu sana, alifanya mauaji wa watu 99, 99 people, aliua watu 99. Lakini baadaye kama Mwenyezi Mungu ilhamu ikampitia kwamba amefanya kosa, lazima akatubu. Akamfuata shekhe mmoja msikitini, akamwambia shekhe, mimi nimefanya madhambi makubwa sana, nimeua watu 99, lakini natafuta njia ya kumwomba Allah msamaha. Je, Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe? Yule shekhe kwa haraka haraka naye kukosa hikma pengine akamwambia, wewe umeua watu 99, 99, wewe hakuna msamaha, unasamehewa na Allah.
Wewe unaingia motoni. Yule bwana alipoona nimekuja kutafuta kuomba msaada, kutafuta njia kuomba msamaha toba, na huyo ananiambia hakuna msamaha. Yule bwana anatoa upanga na kumpiga yule shekhe, naye pia kummaliza. Akawa tayari wangapi? Wa 100. Lakini huyu bwana hamu yake bado iko pale pale kumwomba Allah msamaha. Anaamua kufunga safari nyingine kwenda sehemu nyingine kutafuta shekhe msomi. Akamwambia shekhe, nimekuja kwako na nimekuja kwako kwa sababu ya kutubu. Je, Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe? Shekhe yule akamwambia, Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe, lakini kwa sharti utoke huu mji uende mji mwingine, ukakae katika huo mji, ufanye istighfar, ufanye TAUBA, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Na hii tunafunzwa kama endapo uko kwenye mji ukafanya jambo fulani baya na wale watu wana kisasi na wewe, ondoka hiyo sehemu, hama kwa usalama wako, uende sehemu nyingine ukatubu, ufanye dhambi, ufanye istighfar, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Huyu bwana kwa haraka haraka anaamua kufunga safari kwenda sehemu nyingine kutubu. Njiani hapa Malakatul Maut Israil anachukua roho yake kabla hajafika sehemu aliyoelekezwa. Alifariki malaika wa peponi na malaika wa moto wote wako wanashuka. Huyu anasema ni wa kwangu, huyu anasema ni wa kwangu. Mwenyezi Mungu anapitisha hukumu akasema, basi fanyeni hivi. Huyu anasema huyu alikuwa mtu aliua watu 100, na huyu anasema kwamba huyo mtu alikuwa anaenda kutubu ni wa kwangu. Mwenyezi Mungu anawaambia wale malaika, haya pimeni hatua yake, kama anapotoka ni mbali na anapoelekea ni karibu, basi huyu mtu ni wa janna, na kama anapotoka ni karibu na anapoelekea ni mbali, basi huyu mtu ni wa motoni. Wanapima hatua, huyu bwana anapatikana alipotoka ni mbali sana na anapokwenda ni kama kilomita 2 tu kufika. Na huyu bwana anaingia, anaamua kupewa janna kwa sababu ya moyo wake alikuwa anaenda kutubu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usikate tamaa. Wewe ni sasa hivi uko katika mambo mabaya, mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wazi, la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Insha Allah tutapata muda al-asr tutakuwa pamoja insha Allah, na kama wale ambao kwamba tutapata nafasi tutakaa msikitini hapa tuelezane, tufunzane moja mbili tatu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.